Tukiwa katika mwendelezo wa ukataji wa sabuni za magadi, siku ya leo msikilizaji, tunaenda kuona namna ambavyo tunaweza tukakata sabuni yetu ya magadi. Hatua ya kwanza tumeweka alama upande huu kama zinavyoonekana, kisha tukapitisha kamba au mshipi. Msikilizaji, subscribe kama unapenda ujasiriamali, lakini pia kama una changamoto yoyote, namba zetu za simu tumekuwekea hapo kwenye dashboard, Mwalimu Almasi 0783500971. Lakini pia kitabu hicho cha ujasiriamali ni ajira tumekuandikia vipimo, malighafi zote, sabuni aina zote za miche, mafuta ya mgando na bidhaa zingine nyingi. Kwa karibu sana kujipatia namba zetu za WhatsApp hizo hapo, unaweza ukatutext WhatsApp. Tunachokifanya hapa katika ukataji msikilizaji ni kwamba baada ya kuwa sabuni yetu imeganda vizuri na tumeitoa katika chombo cha kugandishia, baada ya hapo tunakuja kuweka katika meza. Meza hii inakuwa ni special kwa ajili ya kukatia. Lakini pia lazima tuwe na vibao kama vinavyoonekana. Hivyo vibao ni kwa ajili ya kukatia. Vibao hivyo vitatakiwa viwe saizi ya mche. Yaani vibao vitatakiwa viwe saizi ya mche ule wa sabuni ya magadi. Kwa hiyo unaweza kununua ule mche ambao unapenda kwamba kipimo changu kiwe kama hii hapa sabuni, alafu unaenda kwa fundi seremala na kuchongea vibao kama hivyo au vinavyofanana na mche huo. Baada ya hapo vibao vile ndio vitakuwa vinakuongoza katika hatua zote za ukataji kama inavyoonekana katika video. Sasa tunafanya hivi, baada ya kupanga vibao unakuwa unaweka alama pale kinakoishia kibao kama hivyo, naweka alama upande huu na upande huu, kisha ninatoa. Baada ya kutoa vibao upande huu na nimeweka alama, nahamishia upande wa pili kule. Na kule nilikohamishia vibao wakati huu ni kwamba kule ndo anasimama yule mkataji. Umeona eh? Yule mkataji ambaye atakuwa anashika ule mshipi. Sasa hapa tunaweza tukaona kwamba sabuni huwa inakatwa kwa kutumia mshipi kama huu hapa, yani kamba fulani nyembamba ndogo sana. Hapa sasa kwenye kamba anaweka alama, anaweka kwenye alama. Anaweka kamba kwenye zile maki ambazo nimechora wakati nimeweka vibao upande huu. Na baada ya hapo ninakandamiza ubao kwa juu ili kwamba mshipi usije ukabendi, usije ukapanda, usije ukashuka. Baada ya hapo ninavuta. Yes. Unavuta. Kumbuka vibao ndio vinakuongoza. Kivuta hivyo pap. Yes, huyu ni mwanafunzi nilikuwa namfundisha, kwa hiyo unaweza kuona kwamba yuko slow, lakini ni siku yake ya kwanza kabisa kukata. Kwa hapo ameshakata. Maana yake kamba ikipita mara moja tayari imeshakata ile layer yote. Na hapa ndio maana huku tunashuka level ya chini. Tunaweka, tunahakikisha kwamba kamba inasimama kwenye zile layer au zile mark zile ambazo ulikuwa umeziweka kwa kutumia vibao. Baada ya hapo unavuta kamba upande huu au huku hivi, unakandamiza na ubao mwingine juu ili kwamba usije ukapinda mche wako au usije ukatoa miche ambayo imepinda. Baada ya hapo msikilizaji, tunavuta kama ilivyokuwa kawaida na tayari hapo tumekata. Sasa hapa tunatoa hii ya juu hii. Tunakandamiza hapa juu, tunavuta. Hapo inakata hivyo msikilizaji. Yaani kamba ndo hiyo ndo mashine yetu. Sasa unakuta mjasiriamali anakuulizia, bana mashine ya kutengenezea sabuni shilingi ngapi? Sasa mashine inauzwa milioni 18. Milioni 18, milioni 17, 15 hata milioni 8. Sasa kwa ni mbali sana. Wakati ukiwa unamiliki mashine kama inatakiwa mtaji wako angalau uwe milioni 20 na kuendelea. Sasa we hauna hata hiyo milioni 10. Kwa hiyo anzia hapa, namaanisha hivyo. Anzia hapa, tengeneza kwa mikono, koroga kwa mikono. Kama hujaona video ya ukorogaji, basi video ya ukorogaji iko nyuma hapo, nyuma ya hizi video. Msikizaji, subscribe, like kama unapenda kujifunza ujasiriamali. Tuna kitabu hicho cha ujasiriamali ni ajira. Unaweza ukajipatia kwa ajili ya mafunzo ya kutengeneza sabuni kama hizi hapa za magadi. Na miche yetu sasa iko tayari, imeshakamilika, ndio hiyo hapa tunaitoa. Na inapendeza msikizaji. Hii hapa. Kwa hiyo hata na wewe unaweza ukaanza zoezi hili la kutengeneza sabuni zako za magadi. Nzuri kabisa. Wanaita sabuni za Kigoma, sabuni za Gwanju, lakini hata wewe hapo ulipo unaweza ukaingia katika madarasa yetu ukajifunza kutengeneza bidhaa kama hii hapa na ukaingia sokoni. Tutakupa connection ya malighafi ambako zinauzwa jirani na wewe popote ulipo mikoani. Lakini pia kuna nakala ya kitabu hicho hapo, inapatikana katika mifumo mikubwa miwili. Kuna soft copy, lakini pia kuna hard copy. Hard copy tutakutumia kwa njia ya basi, lakini soft copy tutakutumia kwa njia ya email yako au kwa njia ya WhatsApp namba yako. Karibu sana. Hii ni LODNESS Enterprises channel ambayo muda mwingi imekuwa inatoa mafunzo mbalimbali ya kuelekeza wajasiriamali namna na fursa mbalimbali ambazo zinaweza zikawakomboa kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Karibu sana. Ujasiriamali ni kitu ambacho unaweza kukifanya popote pale. Ujasiriamali hauangalii elimu yako, ujasiriamali pia huangalii umri wako. Kwa mtu yeyote yule akiamua kuwa mjasiriamali, wewe, mimi, yule, wote inawezekana. Karibu sana tujifunze ujasiriamali. Subscribe kama una changamoto yoyote, namba zetu za simu tumekuwekea hapo. Asante.